إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه. نعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Tukufu imani, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani Mtume Muhammadin alayhi salatu wassalam, usi nafsi wa iyyakum bitaqwallahi azza wa jalla faqad faza almuttaqun. Nausia nafsi yangu pamoja na kuhusia nafsi zenu katika kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Hakika wamefaulu wale wenye kumcha Allah ukweli wa kumcha. Ndani ya hutuba yetu ya leo katika wiki hii twapenda kuzungumzia maadini rijal, asnaf nas, madini ya watu. Jaa fi alhadithi anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qal an-nasu maadin kamaadini adh-dhahab wal-fidda, watu wana madini au watu aina yake ni madini kama madini ya dhahabu na fedha. Khiyarukum fil jahiliya khiyarukum fil islam, yule ambaye atakayekuwa mzuri, atakayekuwa kiongozi, atakayekuwa na athari kwenye kipindi cha jahiliya, akiingia kwenye Uislamu athari yake itaonekana vipi kutokana na madini yake yaliyokuwa. Waislamu, hutuba hii napenda kuwafahamisha kwamba Allah subhanahu wa ta'ala alipoumba waja wake aliwateua. Inna Allah subhanahu wa ta'ala nadhara ila qulubi al-ibad fawajada qalba Muhammadin sallallahu alayhi wasallam anqa qulub an-nas fastafahu lirisalati. Allah aliangalia nyoyo za viumbe wote, akaona moyo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiyo moyo bora, akauchagua akaupa utume. Thumma nadhara ila qulubi alibad, kisha akaangalia nyoyo za viumbe wengine. Fawaya quluba ashabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, akakuta nyoyo za masahabi wa mtume wa Mwenyezi Mungu ndiyo nyoyo bora. Fakhtarahum li suhbati nabii, akawachagua wasuhubiane na Mtume Muhammad alayhi salatu. Kwa maana hiyo watu wanapishana na watu hawapo aina moja. Ndio utakuta kuna mwingine akislimu tu athari yake inaonekana, na mwingine aliyeslimu miaka au tangu wazaliwe, lakini athari yake haionekani kwa sababu watu wamepishana. Kama unavyoona dhahabu na fedha. Walidhalika qala shairu min alwara huwa lakin faqahum karama kadhalika durru walhasbau wahjaru. Yeye ni mtu lakini kawazidi wenzake utukufu, kama unavyoona mawe ambayo yanayo kwa gharama kubwa. Watukufu wa Islam, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ambayo imekuja katika Sahih Bukhari na baadhi ya kutubu sihah, yupo sahabi mmoja alipanda kwenye mimbari, faqal sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nilimsikia mtume wa Mwenyezi Mungu kwa masikio yangu na nilimuona kwa macho yangu na moyo wangu ulihifadhi wakati anazungumza. Nilimsikia akisema Abu wa Uthman wa Ali ibn Abi Talib fil janna wa Zubair bin Awam fil janna wa Sa'd bin Abi Waqas fil janna wa Sa'id bin Zaid bin Amr fil janna wa Talha fil janna wa Abdurrahman bin Auf fil janna. Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wasalam nilimsikia akiwataja masahabi 10 akisema hao ni peponi. Kisha mimi nimewatajia 9, lakini ikiwa kama mtataka niwatajie wa 10 namjua, akiwa katika mimbari ya Kufa akiwa Iraq. Na maalum mpaka wana Umar fil janna, Uthman fil janna, Ali ibn Abi Talib fil janna, Zubair fil janna, Saad ibn Abi Waqqas fil janna, na Talha bin Ubaidillah fil janna. Na kisha akasema lau kama mtataka niwatajie, nitasema ni mimi hapa. Alikuwa ni Said ibn Zaid ibn Amr ibn Nawfal. Watukufu wa Islam, inaonyesha kumbe watu hawafanani. Watu hawafanani. Mwenyezi Mungu alitaja namba 10, hawa wataingia peponi kabla hawaja. Na hii ni dalili kwamba sisi tuna utofauti. Imekuja hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi wanaisema wanazuoni, hadithi hii inawezekana ni moja katika ashratu saa. Yushiku an tatadaa alaykum al-umam, imekaribia mataifa kukusanyika katika umma wa Kiislamu kama vile watu wanavyokusanyika kwenye chakula. Faqala sahabatu amin qillati bina yawma idhin ya Rasulullah, tutakuwa wachache nini? Qala la bal antum yawma idhin kathir, nyinyi mtakuwa wengi sana kipindi hicho. Lakinakum ghuthaa ka ghuthaa sayl, mtakuwa takataka kama takataka zinazopelekwa na maji. Hii hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuainisha aina ya ambao watakuwa kipindi hicho, watakosekana ile sampo maalum ile ya watu ambao wenye taathira katika Uislamu kwenye dini. Bal antum yawma idhin kathir lakinakum ghuthaa ka ghuthaa sayl, mtakuwa wengi lakini mtakuwa takataka kama takataka zinazopelekwa na maji. Na hii ni kuondoka watu maalumu ambao walikuwa Mwenyezi Mungu amewaumba, walikuwa wacha Mungu. Mwenyezi Mungu aliwaumba wana sifa za uongozi, Mwenyezi Mungu aliwaumba walikuwa na sifa ya ushujaa. Na ndiyo maana Mwenyezi Mungu anapotaja kwenye Qur'ani akitaka kutaja Allah utofauti wa mwanamke na mwanamume hutumia neno dhakar, walaysa dhakaru kal untha. Anapotaja kuzungumzia sifa za ziada hutaja neno rijali. Qala Allahu ta'ala, ya ayuha nas inna khalaqnakum min dhakarin wa untha, enyi watu tumeumba nyinyi mume na mke. Akitaka kuzungumza Mwenyezi Mungu kuzungumzia mwanamume na mwanamke hutumika kwenye Qur'an neno la dhakar. Anapotaka kuzungumzia sifa za ziada za huyu mtu kwamba ana madini mengine hutumika neno rijali.
Akisema rijal kuna sifa ya ziada. Qala Allahu ta'ala, rijalun la tulhihim tijaratun wala bay'un an dhikrillah, rijalun minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadu Allah alayhi faminhum man qadha nahbah wa minhum man yantadhir wama badalu tabdila. Hii inaonyesha sifa ya mwanamume na sifa ya dhakar, kuambiwa kwamba yeye ni mwanamume kimaumbile ni vitu tofauti kabisa ndani ya aya za Qur'ani. Watukufu wa Islam, Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wasalam, hadithi al-Bukhari anasema satajiduna an-nas ka ibli al-mi'a la takadu tajidu fiha rahila, utawakuta watu kama vile ngamia 100 hawana kichwa. Hata wanyama wanakuwa na kiongozi, hata samaki wanakuwa na kiongozi, hawaendi hivi hivi. Satajiduna an-nas ka ibli al-mi'a, utawakuta watu kama ngamia 100, la takadu tajidu fiha rahila, utakosa kupata kichwa chao cha kuweza kuwaongoza. Bimaana wote wako sawa, hakuna madini ambayo inawezekana hili linaweza likawashika wa 99 likawapeleka sehemu nyingine. Na umma wa Kiislamu tupo wengi sana, lakini imekosekana nau'u minan nas, ile nau ya watu ambao itakuwa wamezungukwa na watu na kuwapeleka sehemu nzuri. Madini haya yamekosekana sana. Qala Allah subhanahu wa ta'ala, minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadu Allah alayhi faminhum man qada nahbahu wa minhum man yantadhir wa ma badalu tabdila. Barakallahu li wa lakum bil Qur'an al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al-ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha fastaghfiruhu ghafurur rahim wal barru al karim. Alhamdulillahi alladhi khalaqa al-insana fi ahsani taqwim wa faddalahu bi ahsani suratin bit takrim. Thumma salatu wassalam ala an-nabiy alladhi u'tiya jawami'ul kalim wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina lahum bi ihsan ila yawmiddin. Watukufu wa Islam, maadini nas, watu madini yao. Utakuta baadhi ya masahabi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa wameishi nao, kila mmoja alikuwa na nafasi yake na taathira yake kwa kadri Mwenyezi Mungu alivyokuwa amemuumba, kipaji alichokuwa nacho, uwezo aliokuwa nao, kila mmoja kapewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wasallam alikuwa akikuza vipaji vya watu na kuweza kumwangalia nani anafaa wapi, nani anafaa wapi. Siku moja Umar al-Khattab alikaa na Ahlu Badri akamwambia, tamannau, hebu kila mmoja atamani. Tamannau, kila mmoja atamani, anatamani nini? Fatamanna ba'dhum dhahaban liyunfiqu fi sabilillah, baadhi wakatamani dhahabu aitoe katika njia ya Allah. Wa ba'dhum tamanna khailan, mwingine akatamani wanyama awatoe kwa ajili ya jihad fi sabilillah. Kila wakitamani ambaye endeleeni, mpaka mwisho akasema tumemaliza, tukuomba utamani wewe unatamani nini? Faqal amma ana fa atamanna rijalan, mimi natamani wanaume ambao wenye kujitambua, mithlu man, mithlu Abi Ubaida Amir bin Jarrah, namtamani kama vile Abu Ubaida Amir bin Jarrah, huyu niweze kumtumia, huyu ni bora kuliko vitu vyote mlivyokuwa mnavyovizungumza. Rajul rajul. Na wakati mwingine Mwenyezi Mungu akajalia sehemu akapatikana mtu mmoja, ikawa ni manufaa makubwa kwa umma. Qala Allahu Ta'ala ni Ibrahim, inna Ibrahima kana umma. Ibrahim peke yake alikuwa anashabihishwa na umma, sio watu wawili. Inna Ibrahima kana ummatan. Wakati mwingine mtu madini yake anafanana na watu wawili, mwingine anafanana na watu watano, mwingine na watu 100. Na ndio maana imekuja katika riwaya Mtume wa Mwenyezi Mungu anamsifu Talha bin Ubaidillah, anasema Talha la sautu Talha bin Ubaidillah fil jaysh, sauti ya Talha bin Ubaidillah kwenye jeshi ahabbu ilayya min 100 faris, napenda zaidi kuliko mashujaa 100. Mtu mmoja namba yake namba 100. Sauti yake la sautu Talha fil janna ahabbu ilayya min 100 faris, sauti ya Talha kwenye jeshi naipenda kuliko mashujaa 100. Talha anafananishwa na mashujaa 100. Watukufu wa Islam, sisi hatulilii uchache wa watu, twalilia uchache wa madini yetu katika umma wa Kiislamu. Na sijui tumefikia kile kipindi kwamba ni takataka kama takataka zinazopelekwa na maji au la. Ndio kuna mmoja anasema jitahidi uwe namba usiwe zero, na kama ni zero basi fakundha qima, kuwa ni zero yenye thamani. Maana zero ukiiweka kulia na kushoto kuna tofauti. Ukiandika namba 8 ukiweka zero inawezekana ikawa haisomwi kabisa, mtu asoma 8 hivyo hivyo zero, lakini zero haina thamani. Kama wewe ni zero basi kaa upande ambao utazidisha namba, tukiweka 1 utakuwa 10. Tuna haja maadini nas. Mimi nimalizie hii khutba kwa kuzungumza umma wa Kiislamu zinahitaji khutba kama hizi ziwe ni masharia ya khairi, kuangalia vipaji vya watoto, kuangalia vipaji vya watoto Waislamu, kuweza kuvikuza, tuwe na nau, tuwe na sample. Imekuja kauli ya Amr bin al-As akiwa Masri, akihitaja madadi min Abi Bakr, anahitaji jeshi la ziada kutoka kwa Abu Bakr. Ambia Abu Bakri, huku nahitaji mashujaa kama 400 wa ziada, tunaokubaliana nao ni wengi sana, nahitaji mashujaa 400. Abu Bakr Siddiq radhiallahu ta'ala, majeshi ameshayatuma maeneo mbalimbali, akatuma jeshi lile lilohitajika na watu 400, akampelekea Amr akiwa Masri. Akamwambia Amr, nimekuletea watu 4, lakini ndani ya barua hii naomba usome vizuri. Nilimsikia Mtume wa Mwenyezi Mungu, watu wanne hao kila mmoja akisema namba 100. Yaani kila mmoja afanana namba 100. Kwa wale watu wanne ukikusanya idadi yake ameletewa mashujaa 400. Alipelekwa Zubair bin Awam, alipelekwa Ali ibn Abi Talib, alipelekwa Miqdad bin Aswad al-Kindi, akapelekwa na Kaka bin Amr. Watu wanne. Abu Bakr, nilimsikia Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wassalam akiwataja kila mmoja hawa ni namba 100. Muislamu wa leo wewe namba ngapi? Ulimwengu wa namba huu. Mtu ukimwambia namba ngapi akutaja namba ya simu. Namba ngapi akutaja namba ya benki. Wewe namba ngapi katika Uislamu? Ikiwa kuna watu walifikia mpaka namba 100, usifike huko. Basi namba 20 tu. Ufike angalau namba 5. Ufike angalau namba 2. Lakini tuna idadi ya sufuri, tena sufuri za kushoto sio za kulia. Malasafi shadid. Watukufu wa Islam, Mtume Mwenyezi Mungu alayhi salatu wasallam alikuja akawajenga watu, akafua vipaji, akawakuza watu, na ndio maana kila mmoja aliacha athari. Kila mmoja aliacha athari. Umezaliwa kwenye Uislamu, umezeeka kwenye Uislamu, alafu athari yako haionekani. Mimi Waislamu, kwa kupitia hutuba hii tuna haja kubwa sana ya baadhi ya khutba zikitolewa ziwe ni masharii kupitia misikiti, kupitia madarisi, kupitia mitaa yetu, ya kuweza kuangalia vijana wenye vipaji na kuweza kukuza vipaji vyao ili kwa ajili ya maendeleo ya umma wa Kiislamu. Sasa hivi kila eneo watu wenye jambo lao ili lisife watafuta watu wenye vipaji. Kwenye muziki wana vijana wao, wanawafanyia training zao mpaka wanafaulu, baadaye ili mradi waendelee muziki usife. Huku kwetu tunahitaji tutafute vijana ambao wana uwezo, na vipaji vikiwa vimekuwa ni vingi ni sababu ya kuambukiza wengine. Satajinu nas maadin kama adini dhahabi wal fidda, khiyarukum fil jahiliya khiyarukum fil islam idha faqihu. Inna Allah subhanahu wa ta'ala amarakum bis salati wa bada bi nafsihi faqala inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima.
Allahumma aiz alislam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa nakis a'daka a'da ad-din. Allahumma nas'aluka ridhaka wal jannata wa na'udhu bika min sakhtika wan nar. Allahumma nas'aluka ridhaka wal janna wa na'udhu bika min sakhtika wan nar. Wa qumu ila salatikum yarhamukum Allah.